Wakati niko Mbeya huko kuna jamaa mmoja alinipa formula. Let me also share this formula with you. Alikuwa anafundisha akasema, akatengeneza acronym ya neno watch. Akasema make sure you watch your words, but also make sure you watch the words that people tell you. Maanake unachosikiliza. Be very careful. Kingine, your actions. Matendo yako yanatafsiri kitu fulani kwa watu wengine. Then akasema watch your time. Watch out your time. Use your time very well. Usiseme kwamba mimi bado ni mdogo, yani muda unaenda faster hivi. Juzi juzi tu tulikuwa kwenye 2015 uchaguzi. Sasa hivi tunaingia uchaguzi mwingine. Time flies so fast. Nilikuwa namsikiliza mtu akawa anasema kwamba he's one of the most prominent speakers kwenye eneo la personal development. Akawa anasema enzi za akina Zinjanthropus, enzi hizo za babu zetu, tulikuwa tuna masaa 24. Si ndio jamani? Zile enzi ambazo ukitaka kutoka Moshi kuja Dar unatembea sijui miezi mingapi, tulikuwa tuna masaa 24. Na sasa hivi tuna masaa 24. Akasema it's wrong, sio kweli. Kipindi kile nikitaka kutuma barua inachukua mwezi kufika Dar es Salaam. Sasa hivi nikitaka kutuma barua it's just a millisecond, email imeshaenda. Kwa hiyo hatuwezi kukompea kipindi kile tukasema kwamba bado nina masaa 24. Tunajidanganya. Yanaonekana masaa 24, lakini in actual sense hauna masaa 20. Time is running so fast. Kwa sababu sasa hivi technology ipo, kwa hiyo vitu vinaenda haraka. Ukisema kwa mimi ngoja nisubiri nitakuletea hiyo barua mwezi ujao, wenzako wako mbali sana. So watch your time. Lakini kingine akasema watch your company. Na kwenye kitabu hiki kuna mlango wa marafiki, relationship. So unaweza ukaongeza hapo mlango mwingine, relationship. Nani yupo kwenye network yako? Ana thamani gani? Anakuongezea nini? Kuna watu wengine wao wanakupunguzia.